Ni kaskazini Arachuga ambapo ngao ya jamii Simba wameweza kuchukua. Tuko na mchambuzi anayefanya vizuri sana ALLY Kamwe, mimi namkubali, nafikiri namkubali kwenye mambo ya soka. Kaka, mambo vipi?
Shukrani kaka.
Hongereni kwa arrangement nzima, najua uko kwenye safu za juu kuhusiana na mambo ya kisoka sasa hivi. Wewe kwako kuwa sehemu ya kuandaa vitu kama hivi inakupa exposure gani?
Exposure ni kubwa sana kwa sababu ukiona mwongozo pia wa serikali yetu ya awamu ya tano, kwa maana Rais Magufuli anachokifanya kutoa nafasi kwenye serikali yake kuwa na vijana wengi, imekwenda kuathiri pia kwenye taasisi nyingine kama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF chini ya rais wake Wallace Karia, kumetoa nafasi nyingi kwa vijana kufanya kazi. Kwa hiyo mimi kama sehemu ya mjumbe wa kamati ya mashindano kuwepo kwenye maandalizi kama haya yananipa nafasi kubwa kujifunza vitu vingi. Nafanya kazi na watu wenye uzoefu kina Msafiri Mgoi, kina Shaffih Dauda, tumeona uzoefu mkubwa kwenye hizi kazi. Kwa hiyo kuwepo kwenye hizi platform kwangu ni exposure kubwa. Naamini bado natumika kwa asilimia ndogo sana kile ambacho ninacho. Muda huu natumia zaidi kujifunza, pengine miaka mitatu, minne, mitano ijayo baadaye naweza kuwa na mchango mkubwa sana tofauti na sasa hivi kwa sasa hivi.
Sawa, turudi kwenye kilichojiri leo muda mfupi uliopita. Mechi kati ya Simba na Namungo. Tunaongea kama mchambuzi sasa, sio kama shabiki. Technically ulivyoona Simba, watu wanahisi kwamba Simba walitakiwa wa deserve kupata magoli zaidi ya hayo waliopata. Inaonekana walikuwa wanafika wanarudisha nyuma hivyo. Wewe kwako kama mchambuzi una jicho gani japo kwa ufupi?
Kwenye mchezo wote ambao unahusisha kombe kuwa uwanjani, yani dakika 90 ndio zinaamua kwenye mshindi nani abebe kombe nani asibebe. Focus ya walimu wengi huwa haiendani na mashabiki wanachokitaka. Unajua mashabiki wenyewe wanapenda kuja viwanjani kuentertain, kuona soka la kushambulia muda wote, timu iweze kwenda mbele, iweze kuleta mashambulizi mengi, ifunge magoli mengi. Lakini kwa walimu kila sekunde inayokwenda ni sekunde ya tahadhari. Hata kama wapinzani wako wanakupa nafasi za kusogea, lakini lazima uwe na tahadhari ya kwenda kuwashambulia. Unachofanya Simba, wamefika muda katika mashambulizi waliotengeneza, walipofika wameweza convert kupata magoli mawili ambayo kwa fainali yanatosha sana. Kuna watu wanaamua fainali kwa changamoto ya penalty. Wao wanasema Simba wamecheza vibaya kupata magoli mawili kwenye fainali. Kwa hiyo ni performance nzuri ambayo unaweza kusema kilichowaumiza sana Namungo leo hii ni ubora tu wa kikosi cha Simba ambao wako nacho. Hukuona sana ushindani wa kimbinu ambao Mwalimu Thierry Timana na Sven wakileta kwenye pitch. Ulichokiona leo ni ubora tu wa wachezaji moja mmoja kama kina Bernard Morrison kuonyesha ubora wake na kubakia 1v1 na defender na kutengeneza nafasi na kupata matokeo. Kwa hiyo kwa Simba hawakuwa na mchezo mbaya, japo mashabiki walitamani kuona Simba ikifunguka zaidi, lakini wanasahau huu si mchezo wa ligi, si mchezo wa alama tatu. Huu ni mchezo ambao ukiisha tu tayari maamuzi yanatokea na kuwa bingwa nani ambaye amefeli. Kwa hiyo na wasifu benchi la ufundi la Simba kwa kuweza kumaintain hiyo saikolojia kwamba tusiwe kama mashabiki wanachokiamini tukaifungua timu mwanzo mwisho. Madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo ni mchezo mzuri ambao Simba mwenyewe sioni kama kuna sehemu unaweza ukawalaumu kiukweli.
Okay, kwa jicho la kawaida sasa, ungepewa nafasi ya kuwa kwenye sehemu ya benchi la Namungo. Namungo na wakosi vipi? Mara nyingi wanakutana na Simba wanapoteza au wana draw mechi moja kule kwa Ruangwa. Hii ni nini? Kila wanapotia mguu inaonekana kwamba wanafungwa. Haijalishi kwamba nao tunaamini nao wamesajili na Simba wamesajili vile vile. Automatic inawakosti vipi kama uongozi, ukiachia mbali wachezaji ambao ni waajiriwa wanakuja na kutoka?
Kama nchi hii kuna timu ambayo itafungwa na Simba na ikarudi kwenda kujilaumu kwa maana wapi wanakosea, basi ziko timu chache sana. Pengine wanafanya hivyo Yanga kwa sababu wana hiyo jeuri pengine ya kusajili wachezaji bora kama ambao Simba wako nao. Wanaweza kufanya hivyo Azam FC, lakini kwa Namungo haya ni mafanikio makubwa sana kwao. Yaani mimi sitazami kwa upande wa uteja ambao wako nao kwa Simba. Mimi natazama kwa improvement ya timu yao tangia wamepanda ligi kuu na wanavyoendelea kwenda. Unajua performance ya Namungo hasa imetusahaulisha kwamba huu ulikuwa msimu wao wa kwanza na huu ndio msimu wao wa pili kwenye ligi na wanacheza dhidi ya Simba.
Na wanawake.
Kwa hiyo wao wapo katika muda wa kujifunza hasa zinapokuja big match. Ndio maana mechi yote kubwa Namungo hata kama amefungwa, lakini ubora wao kwenye pitch huwa unaonekana. Huwa wanaonyesha kile ambacho wako nacho. Sio timu ambayo itaingia kwa mchezo mkubwa alafu ikapaki basi. Huwa wanafunguka, wanakuja kushambulia. Kwa hiyo still Namungo unawapa credit kwamba wanaendelea kukua na wanaendelea kujenga uzoefu baadhi ya wachezaji, lakini uzoefu pia kwa baadhi ya viongozi kwenye maandalizi, hasa inapokuja michezo mikubwa hii ya Simba, Yanga pengine na Azam FC.
Tunapomalizia, Simba wamekuwa ni mabingwa sana soka letu la nyumbani. Tunapotoka wanakuwa wanapotea, tunasubiri kwa Mkapa pale, tunasimama, wanaweza kuperform. Hii inawezekana ikawa ni tofauti mwaka huu kwa kulingana na usajili waliofanya, kwa jicho lako la tofauti sasa kimataifa zaidi.
Hata ukiwasikiliza viongozi wa Simba, target yao au vision yao kwa msimu huu unaokuja haupo tena kwenye kuchukua taji la ndani. Taji la ligi kuu wamelichukua mara tatu mfululizo. Hii ngao ya jamii unayozungumza hapa, hii ni mara ya 4 mfululizo wanachukua. Kwa hiyo na vision ya viongozi wa Simba sasa hivi ina target kwenye michuano ya kimataifa, na unaweza kunotice hilo kwenye aina ya usajili waliofanya. Mtu kama Joash Onyango si mchezaji ambaye inabidi uende YouTube kumtafuta, ubora wake unajulikana. Status yake ni timu ya taifa ya Kenya anacheza. Mtu kama Chris Mugalu ambaye amesajiliwa hapa, ameingia kutoka Kongo, ni mchezaji ambaye baada ya Simba kumpata tu, watu ambao wametoa credit ni makocha wakubwa kina Micho wamesifia Simba kwa usajili waliofanya Chris Mugalu. Kwa hiyo status ya maplayer ambao Simba wameingia msimu huu inakuonyesha at least kuna kitu watakwenda kukifanya kwa michuano ya kimataifa, japo michuano ya kimataifa huwa haiamuliwi tu na quality pekee ya kwenye pitch. Kuna vitu vingi sana nje mnafanya timu ina perform vizuri kwenye michuano ya kimataifa.